Niwaambie ni jepesi na wizara yataka kamwe kusapoti miradi kama hii. Mkianza mkifika level waliokubali wao wenyewe wamalizia na waweze. Kwa jitihada hizo basi, tukiwa kama sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais ambaye swala la elimu lipo kwenye ilani, basi ni wajibu wetu na sisi kumuunga nguvu. Na kama mwakumbuka kwenye kampeni zangu nilikuwa nikisema hivi, mbunge na mwakilishi anao uwezo mkubwa wa kuleta jitihada za wananchi za maendeleo, ama yeye mwenyewe au kwa kushirikiana na wahisani wafadhili au kwa kushirikiana na serikali. Kwa hiyo naambia tena na waaminisha kwamba uwezo wa kufanya hivyo tunao, na mfano wake ni huu hapo. Kwa hiyo mfano huu hapa, hii ni kupitia mifuko yenu ya jimbo, ambao mifuko yenu ya jimbo ina pesa sisi twapewa waheshimiwa, tusogeze maendeleo, serikali imalizie zile changamoto zote ndogo ndogo. Serikali huwa sisi hatuamini tuzifanye kama waheshimiwa. Basi mfuko wenu huo utautumia, na ndio maana tukaja hapa tukawaletea haya matofali. Imani yangu kwamba mfuko kama utaendelea kuwa bado ukali vizuri, tutafanya kadiri mtakavyoona pahitajika, basi nyie tuiteni tu mtushauri. Kwa hiyo mimi naomba mpokee matofali 1000, imani yangu kwa chumba kile cha malizia, ndio naamini hivyo.
Salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais, asiwe na shaka kwa wazee wa Mijileni, asiwe na wasiwasi, sisi kura ni zake 2025. Lakini pia ningependa kutoa changamoto za skuli yetu. Skuli yetu kama unavyoiona ni skuli changa, ilianzishwa tu 2023. Kwa hivyo ni skuli changa, lakini ina mahitaji sambamba na skuli za zamani. Skuli yetu haina bendera. Mimi kama katibu wa wazazi, jumuiya ya wazazi wadi ya Konde, nasikitika na nahuzunika skuli yangu kama haina bendera. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, vile vile kama skuli yangu ina ofisi kamili, lakini bado ina kasoro, haina picha za viongozi. Kwa hivyo mheshimiwa, naomba pia hilo ulichukue. Sambamba na hilo, skuli yetu haina ubao wa mahudhurio. Hili ni zito, ukiliona utaliona kama ni dogo, lakini ni kubwa sana. Skuli kama haina uzio na haina ubao wa mahudhurio ni tatizo kubwa. Lakini jengine ambalo pia ni changamoto kubwa, skuli yetu iko njiani, barabarani, tena barabara kubwa, haina uzio. Kwa hivyo mheshimiwa, twaomba uzio. Lakini hata ukiachana na uzio, lakini pia twaomba hapa karibu na maeneo ya skuli tuwekewe angalau alama za barabarani, lakini pia hata matuta, ili magari yakipita angalau yawe na heshima kidogo. Jengine ni walimu. Walimu wetu ni skuli na walimu wanne tu, na mimi mwenyewe walimu watano. Tuna madarasa manne. Kwa hivyo hapo ni kwamba tunahitaji walimu. Tuko ni manne unavyoyaona, manne vyumba, lakini ni saba. Kwa sababu maandalizi wanatakiwa waingie watoto wanafunzi 25. Maandalizi tuna zaidi ya watoto 70. Kwa hivyo ukiyaona utaona ni vyumba vinne, lakini ni madarasa saba. Kwa hivyo mheshimiwa, kwa uchache hizo ndizo kero zinazo nikosesha hamu na furaha katika uongozi wangu. Asante.
Lakini pakiwa na changamoto, mkiona mkwazo, basi tutafuteni, tuko pamoja. Niwaambie asanteni sana na nyinyi karibuni sana. Mkiwa na lolote msisite wala msione tabu kututafuta.
Kwa hayo machache tuseme Mwenyezi Mungu akujalie safari njema, uweze kutusaidia na mengine yote ambayo tunahitaji kwa kutoka kwa uongozi wako. Asante sana, safari njema.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.